Habari za saizi msikilizaji wa Furaha FM na mtazamaji wa Furaha TV. Leo tumepata bahati ya kuhudhuria kwenye msiba wa aliyekuwa jaji mkuu wa serikali kwa mwaka 2009 mpaka mwaka 2014 Frederick Werema, na tumepata bahati ya kuongea na msemaji wa familia. Mkuu wa habari
Habari nzuri.
ya samani, kwa majina yako unaweza kututambulisha ni nani?
Kwa jina mimi naitwa Japhet Werema, ni mdogo wake na marehemu.
Ya, kwa upande wako ulizipokeaje taarifa za kifo cha marehemu Frederick Werema hapo jana?
Kifo kinapotokea, namna unavyokipokea si kwa hali nzuri, kwa sababu ni mtu umekaa naye maisha yote, mtu ni kaka yako au mtu ni baba yako, unajisikia vibaya.
Ya, ukiachana na mchango wake katika taifa, kwenye familia alikuwa ni mtu wa namna gani na ameacha pengo gani?
Mheshimiwa Jaji Werema alikuwa ni baba, ni baba wa kweli, lakini alikuwa ni kaka na alikuwa ni mme. Ameacha familia na alikuwa ni mtu ambaye kwetu sisi alikuwa ni kioo na amekuwa akitusaidia sana kwenye mambo mengi. Tunapokuwa tuna shida kwenye familia, basi yeye alikuwa anachukua nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba yale yanayotukuta au kama kuna kitu ambacho ni cha kutatua, basi alikuwa kiongozi mzuri sana kwenye familia, hasa kwa ndugu zake, sisi wadogo zake, lakini kwa watoto wake pia. Alijisikia vibaya akiwa nyumbani, baadaye mke wake akawa amempeleka Muhimbili, baadaye akanipigia simu na mimi nikaenda Muhimbili, tukakaa pale, lakini baadaye hali yake ikabadilika, akawa amefariki. Tujajua changamoto, kwa sababu unajua mtu anapokuwa anaugua mpaka mmuulize daktari kwamba ni kitu gani, lakini hapa alisema tu kwamba najisikia vibaya, basi nipeleke hospitali, tukampeleka mpaka mmuulize daktari kwamba kitu ni kitu gani, lakini tulikuwa hatujawahi kumuuliza daktari. Yule ni kakaangu, na kaka yako mnakaa mnaongea vitu vya familia vya ndani, lakini kama kuna shida mnasaidiana kama ndugu. Kwa hiyo ndio haya ambayo tulikuwa tunafanya kama familia. Yeye alikuwa ni kaka mkubwa kwenye familia, ndio kaka yetu mkubwa. Kwa hiyo baba yetu alikuwa na watoto wengi, kwa hiyo nadhani si chini ya watoto 20. Kwa hiyo naye ndio mkubwa ambaye alikuwa, of course wapo wakubwa ambao walitangulia mbele za haki, lakini yeye kwa sasa ndiye alikuwa amebakia mkubwa, kwa alikuwa kiongozi wetu kama familia.
Na vipi kwa upande wa marehemu, ameacha watoto wangapi?
Marehemu ameacha watoto watatu, wajukuu watatu na mjane.
Na kiongozi, kwa upande wa ratiba ya mazishi inaendaje au itafanyika vipi?
Tunatarajia maziko yatafanyika wilaya Butiama, kijiji cha Kongoto, na ratiba iko kwamba kesho tutakuwa tunatoa mwili Lugalo, utaenda kanisani St. Martha. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa parokia pale. Kwa hiyo tutapeleka mwili pale kwa ajili ya ibada, then tutauleta hapa nyumbani. Tarehe 2 tutapeleka mwili Karimjee kwa ajili ya kuaga, na tarehe 2 hiyo hiyo tutapeleka airport kwa ajili ya kusafirisha Jumaa tarehe 3. Kwa hiyo tarehe 3 ndio tunatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ajili ya kusafiri kwenda wilaya ya Butiama, kijiji cha Kongoto. Kaka yetu alikuwa na kuna kitu kikubwa sana ambacho alikuwa nacho. Yeye alichokuwa na kiamini ndicho alichokuwa nakifanya, na alikuwa hapendi sana kumpa mtu mzigo wake yeye.
Kama mzigo ni yeye anaona kwamba anaubeba, anaubeba yeye, sio mtu mwingine. Na alikuwa na uwezo wa kuwabebea wenzie mizigo, na sisi tumebebewa mzigo sana na huyu kaka yetu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hambebeshi mtu mizigo yake, yeye anaibeba yeye mwenyewe. Na mara nyingi kama kuna mtu ambaye alikuwa anasingizia kwamba kuna huyu kafanya hivi au huyu kafanya hivi, yeye alikuwa anasema kwamba hapana, mimi ndio nimefanya, kwa hiyo huyo msimsingizie, ni mimi. Kwa hiyo alikuwa kwa namna hiyo, yani yeye hakuwa hapendi kubebesha watu mizigo, na alikuwa anapenda kusaidia. Amesaidia watu wengi sana. Na kuna watu wanakuja wanasema baba alikuwa anatusaidia, alikuwa anafanya hivi, watoto wangu sasa sijui watasomaje. Kwa hiyo alikuwa na msaada mkubwa sana kwa jamii.
Hata katika kusomesha
Na vipi kwa upande wa familia, labda kuna mtu ambaye amefuata nyendo za mheshimiwa?
Sijajua, labda mimi.
Ni wakili mzuri mheshimiwa. Nasema kwamba umefuata nyendo za mheshimiwa kama wakili au kama jaji.
Mimi sio wakili wala sio jaji, lakini nazungumzia tu zile tabia na alivyokuwa, labda na mimi naona kama labda sijui niko hivyo, lakini sasa mpaka mtu akwambie.
No.
Yes. Ila mimi kama mimi nijisifu tu hivyo kwamba labda nitafuata mimi. Yaani nafuata tabia zake yeye.
Basi mheshimiwa, sisi tuseme asante sana na tuwatakie pole ya msiba na maombolezo mema.
Asante sana.
tuko pamoja.
Nashukuru.